Nichukue fursa hii kuipongeza Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo ya kila halmashauri kutenga 10% kwa ajili ya mikopo, 4% kwa ajili ya wanawake, 4% kwa ajili ya vijana na 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo nipongeze sana Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, mstahiki meya, mkurugenzi na baraza la madiwani kwa kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais kwa vitendo. Leo tumetoa awamu ya kwanza ya mikopo ambayo kwenye Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kuna majimbo matatu. Kwenye jimbo la Ukonga ambapo jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 144 laki 4 na elfu 25 zimetolewa kwa vikundi mbalimbali vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Fedha hizi zimetolewa ili kwenda kuwainua wananchi kwenye dimbwi la umaskini. Zimetolewa ili kwenda kutengeneza ajira kwa wale vijana, kina mama na watu walemavu wasiokuwa na ajira. Zimetolewa kama mkopo usiokuwa na riba. Kwa la kwanza ni pongezi kwa viongozi wenzangu hawa ambao wanafanya kazi za kila siku za halmashauri, na pongezi kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu serikali ingeweza kuelekeza fedha hizi kafanya miradi mingine ya maendeleo, lakini alitambua kwamba ukifanya miradi ya maendeleo, anajenga mashule, anajenga mabarabara, anajenga mahospitali, lakini wananchi lazima wawe vile vile wana uwezo wa kifedha, kwa akaelekeza 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri yatumike kwa ajili ya mikopo. Lakini la pili, wito kwa wanaopata mikopo hii. Kwanza kusema hadharani, ndio maana leo tumetumia siku nzima kuzunguka maeneo mbalimbali ili watu wajue kwamba kweli fedha hizi zinatoka na wanaopata ni wananchi wenzao. Mwenyekiti hapa, katibu, ni wananchi wa huku Mbondole, sio watu wanaotoka mbali, sio watu ambao ni viongozi, ni wananchi kabisa wa kawaida. Lakini la tatu, kutoa wito kwamba pesa hizi ni pesa za mkopo. Kwanza ni bahati kupata mkopo usiokuwa na riba. Kwa hiyo wakumbuke lazima wazirejeshe. Ziko fedha nyingi zimechukuliwa na vikundi mbalimbali hazijarejeshwa, lazima warejeshe fedha hizi, na wale ambao hawajarejesha nao warejeshe ili pesa hizi ziweze kukopeshwa kwa vikundi vingine. Tumepata kundi kimoja pale Buyuni kimepata pesa kwa awamu ya pili. Kilipata awamu ya kwanza kikarejesha, na zile pesa wameweza kukopesha watu wengine na wao wamekopeshwa kwa awamu ya pili. Lakini kubwa kuliko yote ni kuendelea kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, kuendelea kuwataka wananchi wajishughulishe kiuchumi, kwa sababu tija wanaoipata kwenye uchumi inasaidia mapato ya halmashauri, inasaidia mapato ya serikali, na ndio pesa hizi zinaendelea kupatikana.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.